الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1444, katika silsila ya durus za sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoahidi kuwa insha Allah taala katika kikao cha leo tutazungumzia zawaju wa Abdullah ibn Abdul Muttalib, ndoa ya baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. لما بلغ عبد الله 25 سنة وكان شابا نسيبا جميلا قوي البنيان، أراد أبوه عبد المطلب أن يزوجه. عبد الله بن عبد المطلب ambaye ni baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipofikia umri wa miaka 25 alikuwa kijana aliye na sura nzuri sana na nguvu, amejengeka kisawasawa. Baba yake akaamua kumuozesha. Na hapa napenda nitanabaishe jambo. Kuna baadhi ya watu hudhania kuwa mtu kuoa ni sunna akifika miaka 25, lakini sio kweli. Sunna ni kile kitendo cha kuoa, ama umri ni umri tu umeafikiana na kuoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 25. Lakini kinachoangaliwa hapa ni kile kitendo cha kuoa, ndoa ile. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Kwa maadamu ule uwezo unao, hata ukiwa umri wako ni mdogo, bila shaka ni bora zaidi kuoa katika umri wako kama ule ambao una uwezo, ikiwa una miaka 15, 16, 17, vovote vile. Yawezekana kuwa mtu amechelewa kwa sababu ya uwezo hana, na yawezekana mtu Allah akampa uwezo akaoa mapema. Lakini usijizuie kuoa, sema mimi naongoja mfike miaka 25 sunna. Si kweli. Si sunna kuongojea ufike miaka 25 ndio waoa. Kwa sijikawa hapa nataja miaka 25 mkono, mbona hivyo? Babake miaka 25, yeye mwenyewe Mtume sallam ameona miaka 25, basi kuna siri hapa. Siri iko kwenye kuoa, haiko kwenye umri. Kwa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika umri wa miaka 25, baba yake akaonelea katika hali kama hii, nimuozeshe mtoto wangu. Na hivi ndivyo inavyotakikana baba awe atamtizamu ile mtoto wake, akiona huyu yuko tayari, muozeshe. Haswa katika hiki kipindi ambacho sisi twaishi, kipindi cha hatari sana. Watu wamekuwa waovu sana. Kipindi tunachoishi binadamu wamekuwa wabaya sana, na kumekithiri mambo ya shahawati. Bimaana ukimwona mtoto wako Amechukua wakati akakufuata baba mzazi akakwambia mimi nataka kuoa, ni bora ufanye bidii umuozeshe mtoto wako, iwe atatumia njia ya halali ya salama kabisa. Kinyume na baadhi ya mababa, yule mtoto anapomfuata mzazi wake kuwa mimi naona tayari nitaka kuoa, awamkali kweli kweli, awamkali sana, kamkaripia yule mtoto na nini, utaharibu. Sababu hiki kipindi si cha kufanya hivyo. Hata ukawa mkali aweza kuja kukuletea balaa, ukawa wewe ndiyo sababu ya kumuingiza katika madhambi, waliyadhu billah. Kwa ikiwa wewe mzazi unao uwezo, basi msimamie mtoto wako, muozeshe wakati unapoona kuwa yuko sawa, aweza kusimamia mambo, muozeshe. Usimcheleweshe akaja akafanya mambo ya vituko na balaa, ikawa waliyadhu billah wewe ndiyo sababu mzazi ya ile hali anayokuwa nayo. Na vijana wengi walalamika sana, na baadhi ya wazazi wameshikilia ngumu, utafikiri yeye si mwanamume ambaye ana hisia, na yeye alipitia ule ujana, aelewa ile hali anayokuwa nayo kijana, lazima umuelewe. Anasema ikiwa Allah amekupa uwezo hata kwa kumsaidia yule kijana wako, msaidie katika hili jambo, msaidie. Oh, mpaka umalize kusoma. Nani aliyekuambia kuwa kuoa mpaka umalize kusoma? Si lazima. Mimi namjua sahibi yangu mmoja anaoa, yuko secondary school, na yuenda shule, watu hata wajue anaoa, aenda shule, nyumbani ana mke, mzazi wake amsimamia kila kitu. Mwanangu usipate tabu, nitakusimamia kila kitu, wewe nenda kasome skuli, ukirudi haina shida, mimi nitakusimamia. Kheri, kheri kubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni nasaha tu ya ubavuni kwa wazazi, tuwaangalieni makini watoto wetu wa kiume, tuwe makini sana katika hili jambo. Kwa baba yake akataka kumuozesha, fazawajahu Aminata binta Wahb ibn Abd Manaf ibn Zuhra bin Kilab ibn Murra, akamuozesha mtoto wake huyu mama Amina ambaye ni katika kabila la Makuraish. وهي يومئذ أفضل امرأة في قريش نسبا وموضعا. Na Amina mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiye mwanamke mbora katika Makuraish katika nasaba yake, upande wa baba yake na upande wa mama yake. Nasaba yake ilikuwa ndiyo tukufu kabisa katika wanawake wa Kiquraish. Abdul Muttalib akamuozesha mtoto wake Abdullah, akamuozesha Amina. Baba yake Amina Sayyidu Bani Zuhrata nasaban wa sharafan, Amina binti Wahab. Huyu Wahab alikuwa ndiye bwana wa kabila la Bani Zuhra katika nasaba na utukufu, alikuwa yeye ndiye mbora katika ile kabila. Fabana biha Abdullah fi Makkah, Abdullah akaingia unyumba na mkewe Amina akiwa Makka. Qala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq katika mwandishi wa tarikh asema, fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awsata qaumihi nasaban wa a'zamahum sharafan min qibali abihi wa ummihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ndiyo nasaba yake ni bora kabisa kwa Makureishi wote katika upande wa baba yake na upande wa mama yake. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokamana na watu waheshimiwa katika pande zote mbili.
Upande wa baba yake na upande wa mama yake alayhi salatu wassalam. Na ndio maana Abu Sufyan radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu alipokuwa aulizwa yale maswali na Heraql adhimu Rum, akamuuliza kuhusu nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasemaje kuhusu nasaba yake? Qala huwa fina dhu nasab, baina yetu nasaba yake ndiyo bora. Akamwambia hakadha al-anbiya, hivi ndivyo wanavyokuwa mitume, nasaba yao huwa ndiyo bora kabisa baina ya watu wao. Ukitizama wakati mwingine hili jambo pia, sababu binadamu wanaotumilizwa kwa wao mitume watafuta njia yoyote kumtia dosari yule mlinganizi, njia yoyote. Na hili litaendelea ila qiyam saa, kuwa katika masaili aljahiliya utawakuta kuwa ikiwa hawana sababu yoyote ya kumkanusha yule mtume katika mitume wao, wataingilia mpaka katika kumzungumza yule mtu kwa nasaba yake na kadha, mambo kama hayo. Sasa walikuwa katika upande huo hawana nafasi kwa mitume, sababu mitume wote aliotumiliza Allah subhanahu wa ta'ala, nasaba yao baina ya watu wao ilikuwa ndiyo bora kabisa, kama alivyotumilizwa mtume wetu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hivyo akaingia unyumba baba yake mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumuoa Amina akiwa Makka. ثم خرج عبد الله بن عبد المطلب إلى الشام في عير من عيرات قريش يحملون تجارات. Kisha babake mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi kifupi tu baada ya kuoa akatoka kwa ajili ya safari ya biashara, akiwa na msafara wa ngamia wa Quraish, walikuwa wakibeba bidhaa zao, wakaondoka na yeye akawa katika wafanyabiashara akaondoka. Fafaraghu min tijaratihim thumma ansarafu, kamaliza biashara zao wakarudi zao. Warudi zao wapi sasa? Makka. Famarru bil madinati wa Abdullah ibn Abd al-Muttalib yawmaidhin maridun. Njiani kurudi wakapitia Madina, al-Madina an-Nabawi, kupitia Madina. Wakifika Madina, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mgonjwa sana. Abdullah ibn Abdul Muttalib alikuwa mgonjwa sana. Faqala Abdullah, akawaambia wale waliokuwa nao katika kundi lile la wafanyabiashara, ana atakhallafu inda akhwali bani Adi ibn an-Najjar. Istofahamu kuwa wajomba zake baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Bani Najjar ambao wako wapi? Madina. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaita watu wa Madina kuwa ni wajomba zake, kwa sababu upande wa nyanya yake kwa babake ni katika watu wa Madina. Akawaambia wenzake, mimi nitabakia kwa wajomba zangu hapa Madina kwa sababu hajisikii vizuri, mgonjwa. Kwa nyitangulieni, mimi nitabaki hapa nitibiwe, kisha nitakuja. Faaqama indahum maridan shahran, akabakia pale mwezi mzima mgonjwa, mwezi. Wamadha ashabuhu faqadimu Makkah, wenzake wakaendelea na safari mpaka wakafika Makkah. Fasalahum Abdul Muttalib an Abdullah فقالوا خلفناه عند أخواله بني عدي بن النجار وهو مريض. Babake akamuulizia kwa mwanangu, mmemwacha wapi? Mbona mmefika nyote yeye hayuko? Jamaa akamwambia, sisi tumemwacha Madina kwa wajomba zake Bani Adi ibn an-Najjar, yuko kule ni mgonjwa.
فبعث إليه عبد المطلب أكبر ولده الحارثة. عبد المطلب akamtuma mtoto wake mkubwa Al-Harith, ambaye tumtaja mara nyingi Al-Harith, akamwambia nenda kamwangalie ndugu yako Madina utupe habari. Na wakati ule si sasa, habari kutoka Madina kufika Maka ni mtu asafiri, atoke huko arudi ndio akwambie kuna jambo fulani. Ama sasa hivi ni simu tu, piga mgonjwa niko hivi, habari zafika siku hiyo dakika ile ile. Kwa akatoka Al-Harith, akifika Madina fawajadahu qad tuwfiya wa dufina fi dar an-Nabigha wa huwa rajulun min bani Adi ibn an-Najjar. Akifika apewa habari kwa ndugu yake tayari ashafanya nini? Ashafariki. Ndugu yako amefariki na amezikwa kwa bwana fulani yule katika wale wajomba zake, ashafariki. فرجع الحارث بن عبد المطلب إلى أبيه عبد المطلب. Harith akarudi kwa baba yake ili kumbebea habari za huzuni sana kuwa mwanawe kule tayari ashafanya nini? Ashafariki, akiwa kijana mdogo sana, kijana wa miaka 25. Yani mwaka ule ule alioa ndio mwaka ule ule aliofariki. فأخبره أن عبد الله توفي فوجد عليه عبد المطلب، أي حزن عليه. عبد المطلب akahuzunika sana kwa sababu tulitaja katika vikao vilivyopita kuwa huyo ndiye alikuwa kipenzi chake, akimpenda kuliko yoyote katika watoto wake. Kwa akapata huzuni sana kwa kifo cha mtoto wake Abdullah, bali dada zake na kaka zake walipata huzuni sana kwa habari hizi. ولما توفي عبد الله والد الرسول صلى الله عليه وسلم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم حملا في بطن أمه ابن شهرين. Alipofariki baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado katika tumbo la mama yake, amebebwa miezi miwili babake afariki. Mtume sama hakukutana na baba yake, alizaliwa akiwa ni yatima alayhi salatu wassalam. روى الحاكم في المستدرك وصححه عن قيس بن مخرمة رضي الله عنه قال: توفي أبوه وأمه حبلى به. Alifariki baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mama yake amembeba, ana ujauzito wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala asema: والمقصود أن أمه حين حملت به صلى الله عليه وسلم توفي أبوه عبد الله وهو حمل في بطن أمه على المشهور. وقول مشهور نكوى alifariki baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bado katika matumbo ya mama yake, hajazaliwa. Na Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala asema yeye katika kitabu chake Zadul Ma'ad, kitab nafis jiddan ambacho amezungumzia sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa njia nyingine, yani yeye amezungumzia sera huku akitoa ahkam za kisheria katika tarikh na sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kama fiqhu asira. Asema wakhtulifa fi wafati abihi Abdullah, hal tuwfiya wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hamlun au tuwfiya ba'da wiladatihi. Wametofautiana wanaovyuoni wa tarikh. Je, alifariki baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko tumboni ama baada ya kuzaliwa? Ala qawlain asahhuhuma annahu tuwfiya wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hamlun. Sema hapa kuna kauli mbili, lakini yenye nguvu zaidi iliyo sahihi zaidi katika hizi kauli mbili Ni kuwa alifariki baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazaliwa, yuko katika matumbo ya mama yake. Na hili vile litakavyokuwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi akiwa yatima, na Allah subhanahu wa ta'ala hilo amemkumbusha mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika neema nyingi alizompa, akamwambia alam yajidka yatiman faawa, kwa akathibitisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yatima na alikulia akiwa yatima, kama tutakavyoona insha Allah taala. Kam kana umru Abdullah lamma tuwfiya? Pengine labda kuchangamshana wale, sidhani kama kuna mtu yuwalala, sijaona mwenye kulala, isipokuwa nikianza darasa hapa watu walala zao, nikisomesha hapa somo ama zaka, mashallah jamaa usinzia kweli, sira huwa watu walali, alhamdulillah. Lakini nasema tumetaja alikuwa umri gani baba yake Mtume sallam akifariki. Munir, nakuona wewe, nasema hapo alikuwa na miaka mingapi baba yake Mtume sallam akifariki? Akioa na miaka mingapi? 25. Na akifa 25. Barakallahu fika, ahsant. Sina leo shilingi 100 angekupa. Munir asema amefariki akiwa na miaka 20. Naam, amefariki baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 25. Kwa tuufia Abdullah walidu Rasul sallallahu alaihi wasallam an 25 sana. Aliendelea mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kubeba ujauzito. Wa fi nahari يوم الاثنين 12 من ربيع الأول من عام الفيل ولد سيد الخلق محمد صلى الله عليه وسلم في شعب بني هاشم بمكة المكرمة. Pamoja na kuwa tarehe wamekhtalifiana wanaovyuoni, lakini mashuhuri zaidi ni kuwa tarehe 12 Rabiul Awwal, ule mwaka wa lile tukio la ndovu tulilozungumza huko nyuma, alizaliwa bwana wa viumbe vyote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jiji la Makka al-Mukarrama, jiji tukufu la Makka. Tumetaja hii tarehe kwa sababu ndiyo mashuhuri, lakini ukweli hakuna mategemezi yenye nguvu sana ya kueleza kuwa bidhabt hii ndiyo tarehe aliyozaliwa. Ama tarehe aliyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam yajulikana, sababu wakati ule masahaba walidhibiti kuwa alifariki tarehe hii hii tuliyohitaji, tarehe 12 Rabiul Awwal ndiyo tarehe aliyofariki Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakini tuzungumzia hapa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile tarehe ambayo imekuwa mashuhuri sana baina ya watu mpaka leo ni tarehe 12. Qala al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah, hadha huwa al-mashhur 'inda al-jumhur wallahu a'lam. Hii ndiyo kauli mashuhuri baina ya wanaovyuoni wengi, wamekwenda kwa kauli hii, na Allah ndiye anayejua zaidi. Ama kuhusu kuwa amezaliwa siku ya Jumatatu, hili amelithibitisha mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Suila an sawmi yawm al-ithnain, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu kufunga siku ya Jumatatu, faqala fihi wulidtu wa fihi unzila alayya, hiyo siku ndiyo nimezaliwa na ndiyo siku ya kwanza nilipoanza kuteremshiwa wahi, siku ya Jumatatu. Na hapa wako katika wale waliosema kuwa bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mwezi wa Ramadhani. Wako waliosema hivyo. Kwa mategemezi gani wamesema maneno hayo? Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume akiwa na miaka ngapi?
Tazungumzia huko mbele, lakini jambo lajulikana. Alipewa utume alipotimiza miaka 40. Kwa wasema na Qur'ani imeanza kuteremka katika mwezi gani? Mwezi wa Ramadhani, sio? Kwa hiyo itakuwa alivyofikisha miaka 40 ambao utakuwa ndio ule wakati wa kuteremsha wahi, itakuwa ni mwezi gani? Mwezi wa Ramadhani. Wako katika wale waliokwenda kwa kauli hiyo. Almuhim, mahma kan, alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Jumatatu, na kwa kauli mashuhuri ilikuwa ni tarehe 12 Rabiul Awwal. Ndio kauli mashuhuri. Tumesema hivyo sababu sije mtu akasema basi ni hiyo tu. Wako wengine walisema aqwal tofauti, tarehe tofauti tofauti. Na mwaka aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema sahaba Qais ibn Makhrama radhiyallahu anhu, qala wulidtu ana wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aam al-fil. Huyu sahaba alikuarika na Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema mmezaliwa mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallam ule mwaka wa tukio la ndovu, lakini walikuwa hawadhibiti tarehe, wadhibiti kuwa ni mwaka fulani. Na hivi ndivyo walivyo Waarabu hata leo. Kwa mfano, ukienda katika nchi ambayo haijafunguka, pengine labda niwaambie wazi, ukienda Yaman leo, nenda Hadhramut pale, kisha msimamishe mtu muulize unzaliwa tarehe ngapi, usikie jawabu. Wewe darani, wewe Sheikh Hussein, natakia nini mimi kujua nazaliwa tarehe ngapi? Hawajui kweli, wengi utaona hawajui. Kuna clip moja jamaa wahojiwa barabarani, atakuonyesha wewe unzaliwa lini, akwambia mimi nakumbuka kuna mwaka huu tunzaliwa pamoja mwaka mmoja, lakini hajui tarehe yake lini. Walikuwa wakishika nini ile mwaka tu, mimi najua ninazaliwa mwaka fulani, lakini kushika tarehe fulani tarehe fulani, hiyo yashikwa na mama, sababu aliumwa wakati ule, hawezi kusahau. Mama huwa hasahau tarehe za watoto wake, huwa anzaliwa fulani tarehe fulani, huwa anzaliwa tarehe fulani, huwa anzaliwa tarehe fulani. Sasa nasema ukija ukiliona baba zima, mimi birthday yangu, ujue hilo baba halina maana. Samahani, lakini poleni. Bwana mtu mzima bwana, washerehekea mambo ya kitoto, alafu mambo ya kinasara. Sasa walikuwa hawashiki ile sijui tarehe fulani tarehe fulani, mambo walikuwa hawana, wana mambo mingi makubwa ya kufanya, mengi ya maana ya kufanya. Sikushike kishafika ile ikiwa mshumaa, mtu mzima kaa puliza puliza, si sawa. Na hii ni tashabuh bil kufar, na kujifananisha na manasara. Manasara ndio wanaofanya mambo kama haya. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo akazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sitaki kuingia katika mambo mengi yale yaliyozungumzwa ambayo hayakuthubutu. Alipozaliwa yalianguka masanamu sijui ya mahali fulani, moto wa majusi ulizima, Allahu alama tujui. Hizi alama ni mashuhuri, lakini wanaoviona wanasema ghairu sahiha. Cha msingi hapa ashazaliwa nani? Ashazaliwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa kinachofuata, mtoto anapozaliwa hunyonya, sio? Hunyonya. Sasa sisi moja kwa moja insha Allah taala tutaingia katika kueleza radha'u nabii sallallahu alayhi wasallam, kunyonya kwa mtume, alinyonya kwa nani alayhi salatu wassalam, ili tuingie mubashara katika matukio yanayofuata akiwa utotoni Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kupewa utume. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.